Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Aliyekuwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitoa onyo kwamba hatua za kijeshi za Marekani zingezusha vita katika eneo la ukanda mzima, na hiki ndicho ambacho kinatokea. Kiongozi mkuu wa Iran hayati Ayatollah Ali Khamenei alikuwa ameonya mwezi Februari kwamba hatua zozote za kijeshi za Marekani dhidi ya Iran zingezua vita vikubwa zaidi katika eneo hilo. Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha miaka 47 ya sherehe za mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 tarehe 1 Februari, Khamenei alisema Marekani inapaswa kujua kwamba ikiwa itaanzisha vita, mara hii itakuwa ni vita vya kieneo. Maafisa wa Iran hapo awali walikuwa wametoa maonyo kadhaa kuhusu meli za usafirishaji wa mafuta katika eneo la bahari katika mlango bahari wa Hormuz. Kwa mfano, kamanda wa jeshi la wanamaji la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Alireza Tangsiri aliandika kwenye ukurasa wake wa X mapema mwezi huu kwamba meli zinazojaribu kuvuka katika bahari hiyo lazima zipate kibali kutoka kwa Iran, akidai meli mbili zilipuuza maonyo na zimenaswa. Iran pia imekuwa ikishambulia mara kwa mara nchi zinazohifadhi kambi za Marekani pamoja na rasilimali za Wamarekani, kwa mfano huko Qatar, Bahrain, Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na Kuwait na Oman, lakini pia washirika wa Marekani na Saudi Arabia. Rais wa Marekani Donald Trump alielezea kushangazwa na Iran kuwashambulia majirani zake wa Ghuba. Siku ya Jumatatu, Trump alisema hakuna aliyetarajia viongozi wa Iran kufyatua makombora kulipiza kisasi mashambulizi ya Marekani na Israel. Rais huyo wa Marekani alishangazwa na vita hivi akiamini kwamba baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei ni kwamba Iran isingekuwa na uwezo wa kupata nafasi ya kuendelea na vita. Marekani na Israel walidhani kwamba kuuawa kwa Ayatollah Ali Khamenei na viongozi wakubwa wa kijeshi kungeweza kuifanya Iran kupiga magoti na kuachana na vita hivyo, ishara ya kuanguka kwa utawala. Lakini ni Iran iliyosimama katika mfumo wa kimapinduzi chini ya jeshi la IRGC, ambapo baada ya kuteuliwa kwa kiongozi mpya ambaye alisimama imara kabla ya kuteuliwa kiongozi mkuu ambaye ni mtoto wa Ayatollah Ali Khamenei, Mojtaba Khamenei. Katika wiki mbili zilizopita hawakupaswa kushambulia nchi hizi zote za Mashariki ya Kati, alisema Donald Trump, ambapo aripoti akisema kwamba hakuna mtu aliyetarajia hilo, tulishtuka na wakaendelea. Rais huyo wa Marekani alidhani kwamba wa Iran watakuwa kimya, lakini walitoa tahadhari mapema wakisema kwamba watafanya mashambulizi mengi zaidi katika maeneo yote ambayo Marekani ina manufaa nayo, ikiwa ni pamoja na ngome zao za kijeshi, lakini pia ikiwa ni pamoja na maeneo ya kibiashara ambayo Marekani imewekeza katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Na hilo ndilo ambalo limetokea. Vita vimekuwa vya kikanda kama ambavyo hayati Ayatollah Ali Khamenei alieleza kwamba hali itakuwa ni mbaya zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na vita hivi kwamba vitakuwa vya kikanda. Hata hivyo, rais wa Marekani analazimisha mataifa ya NATO na mataifa mengine kuingilia kati vita hivi, ishara ya kwamba vita vimempalia na hali inazidi kuwa ngumu kila kukicha. Iran inazidi kulenga maeneo ambayo ni ngome za kijeshi za Marekani, na hata siku ya leo Jumanne imeripotiwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa kwamba Marekani kupitia kambi zake za Iraq zimeshambuliwa kwa mara ya pili tena. Mnamo Jumamosi, kambi ya Marekani ya Iraq ilishambuliwa na maroketi, licha ya kwamba Marekani haikutaka kueleza uwazi kwamba ni nani hasa aliyefanya mashambulizi hayo. Lakini siku ya leo Jumanne, taarifa zinaeleza tena kwamba kambi hiyo ya Marekani huko nchini Iraq imeshambuliwa. Kadhalika, mnamo Jumamosi, Marekani iliwataka raia wake wote kuondoka nchini Iraq kutokana na mashambulizi mabaya yanayofanywa na Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.